Sasa nakufundisha somo hili. Nataka nikufundishe somo la ndoto, na sio tu kujifunza habari za ndoto, bali ni kuimarisha uhusiano wako na Mungu katika Kristo Yesu kwa kujifunza habari za ndoto, kwa sababu ndoto ni chombo. Ni kuimarisha imani yako kwa Mungu katika Kristo Yesu kupitia somo la ndoto, kwa sababu ndoto ni chombo. Tulishajifunza habari za ndoto, vyanzo vyake ni vinne, mnakumbuka? Tukaviangalia, lakini pia tukaenda kwenye kufasiri ndoto na tukajifunza ishara zilizo katika ndoto. Tulipotoka kwenye ishara tukajifunza ndoto moja ya kusafiri ambayo iliendana na hali ya kuwa mwanafunzi, kuona unaota umevaa uniform na nini ya vitu gani. Tulijifunza hapa na somo lenyewe na watu kuota wanasafiri na namna gani. Sasa leo kuna somo tutajifunza. Tutasimama katika kitabu cha Mwanzo 40 mstari ule wa 5 hadi wa 8. Nitasimamia hapo somo la leo ili uje uelewe ni somo gani leo, ndoto gani leo tutajifunza na namna ya kuitafsiri hata ikiotwa ama ulishaiota na ukuelewa, na hapo ulipoiota mara moja ukaishia kukemea na kuomba ukaishia hapo, lakini ukuelewa ni kitu gani kimeendelea kwenye maisha yako, kama hiyo ndoto huwa inakuwepo ama haipo. Nitakuonyesha na tabia ikiwepo inatafsirika kwenye maisha yako halisi. Sasa Mwanzo 40 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji na wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao. Mfalme wa Misri wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Mstari wa pili, Farao akawaghadhabikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji, akawatia katika lindo nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu. Nao wakakaa siku kadha wa kadha katika kifungo. Hao ni watu wawili, kaa siku kadha wa kadha katika kifungo kwa sababu alimkosea Farao. Mstari wa 5, wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Hao wote wakaota ndoto. Kindoto aliota, kila mmoja aliota ndoto ya peke yake peke yake. Sio? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea kule mbele mstari wa 8 utaona Yusufu alichowauliza. Katika mstari wa 8 na kitu Yusufu aliwauliza hapa. Mstari wa 6, wa 7 na wa 8 Yusufu anauliza kitu kimoja, anasema Yusufu akawajia asubuhi akawaona wamefadhaika. Angalia, nikufundisha ishara katika ndoto, kufadhaika. Unaelewa maana ya kufadhaika? Nilifundisha. Kufadhaika ni hali ya mtu kukosa amani, kukosa raha, tibuka, tibuka. Sio uoga. Kuna ndoto kuleta uoga, hofu. Hii haikuleta hofu. Watu wamefadhaika, hawana raha, wamesinyaa, hawana raha. Hiyo ni ishara ya kwamba ulichoota ni cha kweli. Ukiona ndoto uliyoota imekufadhaisha. Anasema akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. No, kufasiri ndoto sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu. Usije ukaenda mara ukakimbia tu ukasema naomba nimeota ndoto nitafsirie ndoto, afu namlazimisha mtumishi saa hiyo hiyo akutafsirie. Mtumishi lazima upite kwenye maombi ili ujue, kwa sababu anayetafsiri ndoto ni Mungu, sio mtu, sio akili, sio maarifa. Halo, tunaelewana? Ni nani anayefasiri ndoto? Mungu mwenyewe. Na akamwambia Yusufu, kufasiri ndoto si kazi ya Mungu. Tafadhalini mniambie. Nyinyi niambieni tu, kwa sababu anayefasiri ndoto ni Mungu. Kwa hiyo najua mkiniambia hapa nitamwendea Mungu, nitamuuliza kitu, na Mungu mwenyewe ni mwaminifu, atafanya nini? Atanijulisha habari ya ndoto. Yusufu alichokuwa anataka kuambia kwamba tafsiri ya ndoto yote itatoka kwa Mungu, inategemea kama chanzo chake ni Mungu. Na kama chanzo sio Mungu, Ni miungu, maana yake itahitaji waganga na wachawi. Na mnafahamu zamani walikuwa na tafsiri ndoto ni waganga na wachawi. Na wazee wale walikuwa wanafuatwa watu mahususi kabisa, piga ramli wa tafsiri ndoto. Za Mungu zilikuwa zinawashinda. Alizotoka kwenye miungu alikuwa anaziweza. Amina. Na kitu ambacho Afrika wengi wanakipuuza ni ndoto, lakini wazungu na watu wengine ama Waarabu wanaheshimu sana kitu kinachoitwa ndoto. Wanafahamu nguvu yake na message iliyoko ndani wanaifuatilia sana. Sisi tukipewa tafsiri imeisha hiyo, si ndio? Hello? Nilikwambia ndoto ni picha yako ya maisha ya baadaye. Ndio maana ya neno ndoto, au picha ya maisha yanayoendelea kwenye maisha yako kwa wakati ule. Kwa sababu Mungu lazima atasema na miungu itasema. Usije ukafikiri ndoto inakuja tu kwa sababu inataka kuja. Ndoto ndiyo maisha. Kwa sababu vitu hivi vimekuwa vikitokea sana. Niliwahi kuwapa kisa cha mtu mmoja aliwahi kuota kule Rombo. Yule mwinjilisti, yule jamaa wa Tegeta yule ambaye aliota nyoka, akaona na baba na mama walishakufa. Na yeye anakuja na mabegi yake, amefika, anaona nyoka amesimama mbele ya baba na mama waliofariki. Si mnakumbuka ndoto? Sasa kufasiri kuambia hapa ile ndoto. Na yule jamaa akasimama akawa anakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka anazidi kuja, nyoka anazidi kuja. Sasa na juzi kati hapa kuna mtu aliota ndoto. Aliota ndoto mtu mmoja akamshikia kisu. Amekamata kisu, anataka kumuua. Sasa akawa anakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ushindwe, kwa jina la Yesu ushindwe, kwa jina. Anakemea kwa nguvu katika ndoto ile, anamkemea yule bwana, lakini yule bwana anazidi kuja na kisu chake. Anazidi kuja. Anasema nitaona kama huyo Yesu atakuja kusaidia. Yaani wewe leo na kuua. Akaendelea kukemea, akakemea, akakemea. Mtumishi wa Mungu mmoja anasema aliita Yesu, aliita Yesu kadri anavyoweza, lakini jamaa akafika, akachukua kisu, akachoma kwenye moyo. Akashtuka kwenye ndoto. Ikampa shida sana. Akanipigia simu. Nikamwambia kuna shida kwenye imani yako. Nikamwambia shida ni moja tu. Imani yako imeimarishwa zaidi kwenye jina la Yesu, sio kwenye damu ya Yesu. Sasa kuna vitu viwili tofauti hapo. Jina la Yesu linakubeba kama damu yake imetangulia, kwa sababu damu ndio inayofanya vita, sio jina. Jina limebeba baraka kilichotokana na damu. Alo, unanielewa? Nikamwambia sasa imarisha imani yako katika damu, kwa sababu damu ya Yesu ndio damu ya agano jipya. Unanielewa? Nikamwambia katika Ibrania 12:24 imeandikwa Yesu Kristo ndiye mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Abili. Kwa hiyo ulitakiwa kuitumia damu ya Yesu inene mema, inene ushindi dhidi ya adui. Kama damu haijanena ushindi dhidi ya adui, umepigwa. Jina halitanena ushindi, jina linanena utukufu. Damu inanena vita, inakunenea ushindi, kuishi. Alo, unanielewa? Hizi ni tofauti za kutumia. Na kwa sababu makanisa mengi yafundishi juu ya nguvu iliyoko kwenye jina na nguvu iliyoko kwenye damu. Maandiko yanatuambia damu ya Yesu inanena mema kuliko, kuliko, kuliko. Tunaelewana vizuri hapo? Akasema asante mtumishi. Ninakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Hata walau umenisaidia. Maana nimeomba kila namna. Nikamwambia chukua damu ya Yesu, futa kisu kile. Pachika pale, useme hata kama umeingiza sumu nitaishi. Mimi nakupa mfano. Leo nilikaa kwenye msingi wa nyumba. Siku hiyo alikuwepo anaosha gari Joseph na Max. Nikapigiwa simu na mtu mmoja nimuombee, alikuwa anaumwa sana. Sasa wakati nimeshika simu kumuombea, katika ulimwengu wa roho nikagundua kuna vita kutoka nyumba ya pili na ya kwetu. Lakini nikakamata ule msingi wa nyumba, nikaomba, na nilikuwa naomba kwa nguvu sana. Hao walikuwa nasikia. Nikaomba, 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 nikasikia kweli ninaomba. Maana ikafika mahali kaachia ukuta, ikabidi nikamate dishi pale nilikofungiwa ukutani, nikakamata ile nguzo yake.
Nikaa naomba sana, wakaja nzi wengi. Lakini wakati huo leo asubuhi saa 11 nimeota nzi wengi wanakuja, na katika nzi kuna mtu mmoja ananiambia kwenye nzi mmoja anazungumza kama mtu, anasema wewe unatusumbua. Sasa leo mimi nitakaa kwenye tumbo lako, lazima niingie ndani yako, na nikiingia ndani yako naweka kansa upone. Leo saa 11. Na mimi sikumjibu. Kimoyomoyo nikaa natamka damu ya Yesu, lakini walikuwa wengi sana. Lakini yule nzi mmoja akageuka mtu, na ndani yake alikuwa amebeba kitu, akashindwa kuingia. Maana alijigeuza akasinya, akawa nzi, akanapaa kuja kinywani. Alipofika hapa akashindwa kuingia. Nikashtuka, nikatafakari hiyo ndoto. Nikarudi mbele za Bwana kuomba damu yake. Nikamwambia Bwana, nafutilia mbali jambo hili. Sasa nimekaa kwenye ukuta ule ninaomba na muombea mtu. Alikuwa ameshikwa ghafla, yuko kwenye kikao, hawezi kuendelea. Akanahisi kama kuna hali ya hatari inamwijia na uoga mkubwa. Kwa hiyo nika namuombea. Nimeomba sana kwa nguvu, jasho limentiririka mpaka ngozi karoa. Ile nimefika katikati nikaona kama nazongwa na watu wengi wamekuja mbele yangu wananizonga. Lakini ghafla wakaja nzi wengi wengi mbele ya kinywa changu. Na huku ninakemea kwa nguvu zote. Nimeshika simu, nakemea kwa nguvu zote. Hao walikuwepo. Nzi wakaja wengi hapa kwenye uso wangu. Wakati nakemea, mmoja akaingia moja kwa moja mpaka kwenye koo. Alipofika kwenye koo, nikasikia ndani ya koo. Nikafanya kwa jina la Yesu. Nikatema yule nzi. Nzi amebeba damu, alikuwa na damu. Nikamtoboa, ana damu. Unaona ninachosema? Manake tayari kile nilichokiota kilikuwa kimeletwa. Na yule alikuwa amesema anakuja kukaa ndani, akashindwa kukaa. Na ndani yake alikuwa amebeba damu. Kwa hiyo alikuwa amekuja kubadilisha damu yangu. Nikamuita hata huyu bwana nikasema njoo unzi. Nimpasua pale. Lakini baada ya maombi yule mtu akafunguka. Sasa baada ya kumtema chini, nikaendelea na maombi, sikuacha. Nikatumia damu ya Yesu Kristo kwa sababu nilikuwa naitumia, tena nasema naitumia kiagano ili mtu huyu aondoke. Najaribu kukupa vitu hivi unaweza ukaviona vinatokea alafu usielewe. Ndio ile mwisho wa siku unatoka unaanza kuumwa. Kuna watu wengine huwezi kujua ndani ya matumbo wana nzi, wana mbu, wana wadudu. Pengine umekula umelala bila kuelewa, umeacha misho wala hata hukukumbuka wala hukujua. Ni bahati nzuri ubahatike kufunguliwa macho uelewe sasa uone. Ulimwengu wa roho una mambo mengi mabaya. Si kila wanaoumwa kufikiri ni ugonjwa wa kawaida. Vingine sio magonjwa tu, ni vitu vimewekwa ndani. Na wanasema wewe unatusumbua sana kwa sababu siku mbili kabla nimeota pale ambiwa unatusumbua sana Zanzibar. Na tutahakikisha tunakuua. Na leo ikarudia kwa staili ile ile. Sasa yule mtu baada ya ile ndoto, mchungaji yule usiku tena akalala akaota. Yule mtu amekuja. Tena amekuja. Akamwambia ulifuta alama niliyoweka. Sasa leo hutafuta. Akaanza tena kukemea katika jina la Yesu, ushindwe, ushindwe. Akawa kila akitamani kutamka damu ya Yesu anashindwa. Na yule mtu anazidi kuja. Na kadri anavyozidi kuja anakuwa katika jina la Yesu, akiwaza tu kutamka damu ya Yesu, kinywa chake kama kina kizito kinabanwa. Sasa moyoni akaanza kuconnect damu katika moyo. Kwa nini nashindwa kutamka damu ya Yesu, natamka jina? Ndio ndani yake akaanza kutamka sasa kwa moyo moyo, akasema kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, nena ushindi dhidi ya mtesi wangu. Maana kwa damu yako Yesu ulimshinda shetani. Naomba damu yako inisaidie kumshinda huyo mtu. Kimoyo moyo, ghafla akasikia sauti sasa inakuja kuchanganyikana na sauti ya kwanza, kwamba kwa damu ya Yesu Kristo yenye kunena ushindi ushindwe. Yule mtu akatupa kisu akapotea, akashtuka kwenye ndoto. Sasa ni lazima uelewe wakati mwingine namna ya matumizi katika maombi ya vita ama katika ndoto za vita. Halo, unanielewa vizuri? Jina la Yesu halifanyi vita. Jina la Yesu linabeba utukufu na udhihirisho wake, lakini damu yake inafanya vita. Halo, unanielewa?
Unanielewa? Jina la Yesu ni muhuri wetu, ni utambulisho wetu, lakini damu yake inatukomboa kutoka kwa adui. Ndio inaondoa dhambi, sio jina la Yesu, ni damu ya Yesu. Unanielewa? Sasa nilikuwa nakueleza habari ya kufasiri ndoto, lakini leo nataka tuangalie ndoto moja. Hii ni kubwa sana. Leo nataka tuangalie juu ya ndoto ya kuzini. Fanya uasherati katika ndoto, kuzini katika ndoto. Si mnazielewa ndoto za namna hii? Mtu aliwahi kuiota huko nyuma, anasema nilikemea ikaondoka. Tutaangalia aina ya maisha anayoishi, ndio tuambie kwamba huyu mtu iliondoka ama ipo. Bwana Yesu asifiwe. Sema na muda wenyewe ndio kidogo. Ndoto za kuzini, fanya uasherati katika ndoto, maana yake nini? Kwa tafsiri ya haraka haraka kibibilia, kuota unazini ama unafanya uasherati, maana yake ni kuabudu miungu mingine zaidi ya yule unayemwabudu. Kuamini ni kuolewa na huyo Mungu. Naomba uelewe. Kuamini ni kuolewa na yule Mungu.